Waziri Jafo ametoa kauli hiyo baada ya kufika katika bandari ya Dar es Salaam na kubaini uwepo wa kontena hizo ambazo zimekuwa zikiingizwa nchini tangu mwaka 2019.
Haiwezekani mtu atoka kwake kama mtalii alafu anasema mwekezaji anakuja kuwekeza shisha alafu analeta container hata kiwanda hana. Hivi hakuna sababu ya kujiuliza kipindi chote. 2019 analeta container, 2020 analeta container, mpaka 21 analeta container. Kiwanda cha kuwekeza shisha. Na hizi hapa sita, hizi sita peke yake mmeziona hapa. Sasa zaidi ya container 500 ameleta hapa nchini.
Aidha, Waziri Jafo ametoa siku 10 kwa wamiliki wa viwanda sambamba na bandari kavu walio na mizigo iliyokwisha muda wake kujisalimisha, huku akiagiza NEMC baada ya siku hizo kuanza ukaguzi kwenye bandari zote Tanzania.
Natoa siku 10 watu wote walioleta mbolea iliyo expire ambayo wameshindwa kuidampu kwa maana Tanzania ndio sehemu ya kudampu. Wameleta viuatilifu, pesticides za aina mbalimbali, wamekuja kuzidampu Tanzania, na wengine wenye sura kama hii, natoa siku 10 wajisalimishe. Baada ya hapo siku 10 zikishapita, NEMC, mkurugenzi wa NEMC, ingia site, anza kusearch katika bandari kavu zote.
Akitoa maelezo juu ya kontena hizo, afisa forodha kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Bwana Godfrey Felician sambamba na mkurugenzi wa bandari nchini TPA Bwana Eric Benedict wamesema.
Makontena 353 ni mengi sana. Ingekuwa kontena moja moja ukasema ni disaster, kusema hapana. Tukaita kikao cha pamoja ili kusudi wote tutoe maamuzi ya pamoja ambacho kilihusisha wenzetu wa mamlaka ya bandari, TRA, wenzetu wa NEMC, wenzetu wa TBS na wenzetu wa polisi.
Kikubwa ambacho upande wa mamlaka ya bandari ni kwamba hii mizigo ambayo mmeshaambiwa ni molasses ambao wanasema ni sumu, tuangalie utaratibu kwa kushirikiana na vyombo vingine kuhakikisha kwamba inarudishwa.